Ninyi nyote mnafahamu kwamba hakuna nchi yoyote duniani itafanya mipango ya maendeleo ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama kama haikusanyi kodi. Lakini nchi pia haiwezi kukusanya kodi kama hakuna walipa kodi, na walipa kodi nao yawezekana ikawa ni vigumu kulipa kodi kama mifumo inakuwa sio rafiki kwao. Sasa ni wakati wetu sisi sote walipa kodi tulioko mkoa wa Katavi leo, tume hii ya Mheshimiwa Rais ipo mbele yetu na ipo tayari kwa ajili ya kusikia kile ambacho sisi tungependa kukisema kama wadau na wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali katika swala zima la kuendesha maisha yetu, lakini pia kuchangia uchumi wa nchi yetu kupitia kodi ambazo tunalipa. Nitumie nafasi hii kuiomba tume na kuishukuru sana kwa niaba ya wadau wote wa kodi mkoa wa Katavi. Kwetu hii ni heshima kubwa na tunajisikia kwamba tuko katika jukwaa ama kwa ambacho maoni yetu kama walipa kodi yataweza kufika mahala sahihi na hatimaye kwenda kutengeneza mifumo ama mielekeo mizuri ya ulipaji wa kodi katika nchi yetu ya Tanzania. Katavi oye! Kodi oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye!
Kulikuwepo na malalamiko mengi kutoka kwa walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu kero zinazotokana na mfumo wetu wa kodi, utitiri wa tozo mbalimbali nchini na taasisi zinazokusanya kodi na namna tunavyotatua migogoro yetu ya kikodi. Pia mchango wa kodi katika pato la taifa nchini uko chini sana tukifananishwa na wenzetu katika Afrika Mashariki na wale ambao tuko chini ya jangwa la Sahara. Wengi wako kwenye pasenti 16, sisi tuko kwenye pasenti 11 pointi kidogo sana, na pia uwigo wa wale walipa kodi ni mdogo, na pengine ndio sababu kumekuwa na kero ya kubana wale wale kabla hatujaweza kutatua. Sasa kutokana na kero hizo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaunda hii tume. Hii tume ina makamishna 9, inaongozwa na Balozi Ombeni Sefue, lakini mnatuona watatu tu kwa sababu ili tuweze kufika sehemu zote nchini kuongea na wafanyabiashara tumejigawa katika makundi matatu, na kundi letu ndio limepata bahati ya kuja kuonana na ninyi hapa Katavi. Tukitoka hapa tutakwenda Rukwa, baada tumeshapita kwingine.
Kila tuliyepita dukani kwake au tuliyekutana naye alituuliza swali, TCCIA nyinyi ni miongoni mwetu, wewe unatuita TCCIA tukakae na TRA, tunaongea nini na TRA? TRA sisi hatutaki hata kumuona. Naomba niwaambie kweli, makamu mwenyekiti wa tume, kwamba ndugu zetu TCCIA, TRA imefika mahala wako watu wanasema hata kusogea kwenye lile jengo hajisikii mtu amani. Kwa nini? Kuna baadhi ya maofisa pale, kama nilivyosema mtanguliaji mwenzangu, yaani kuna baadhi ya maofisa anatoka amemkoroga mfanyabiashara mpaka asikie amani. Sasa niseme hivi, kuna kitu ambacho kinafanywa na kimefanywa kwa wafanyabiashara wetu, anapelekewa kiwango,
Ya maafisa wamefanya.
yaani anafika pale, kwa mfano kama nilivyosema mtangulizi kwamba mtu ana duka, lile duka ni kachumba tu kadogo, na hizi mali hawa wafanyabiashara wetu, makamu mwenyekiti wa tume mwingine yuko Mpanda, anapiga simu kwa makamu mwenyekiti wa tume yuko Dar es Salaam, ana store yake, anakutumia mzigo, unakuja dukani wewe unauza, unapata chakula chako na watoto wako unapeleka shule hivyo. Sasa naomba niseme kitu kimoja nieleweke hapo. Anayekuja ni bora angetafuta majadiliano na huyo mtu kwamba wewe hili duka ulilonalo, hizi mali unazifanyaje au unafanyaje? Ajue amekopa, kwa sababu kama amekopa taasisi ya fedha, taasisi ya fedha sio kitu kinachojificha.
Lakini atafika pale anaangalia, anatoza kodi kulingana na anachokikuta dukani, zile mali si zake.
Changamoto yetu ni juu ya vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Vifaa saidizi vimekuwa vikiuzwa kwa bei ya juu sana, ambavyo vinapelekea hata wale walengwa wenyewe walemavu wanashindwa kununua. Hivi vifaa saidizi si kwamba vinauzwa tu, vile vile hata serikali inatoa, lakini vifaa vinavyotolewa kwa serikali havikidhi watu wenye ulemavu wote. Ndio maana wengine wanatafuta namna nyingine ya kuweza kununua. Lakini kero inayokuwepo hapo kwenye swala la kununua vifaa saidizi, wanapokwenda kwenye maduka yanayouza vifaa hivi, vifaa vinakuwa vya bei sana. Tukijaribu kuhoji ni kwa nini vifaa saidizi vinakuwa vya bei, wauzaji wanatupa majibu kwamba vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu kodi yake iko juu. Ukichukua mfano wheelchair ambayo naweza nikaipata Mpanda kwa kununua, naweza nikanunua kwa 350,000 mpaka 400,000, lakini si kwa Mpanda tu au Katavi tu. Nitatoka nitaenda Tabora nitaikuta bei hiyo hiyo, nitaenda Kigoma nitaikuta bei hiyo hiyo. Sasa hiki kitu kinatuchanganya. Watu wenye ulemavu tulikuwa tunatoa mapendekezo kwenye swala la vifaa saidizi. Tungeiomba TRA ingefanya mchakato wa kujaribu kupunguza hizi bei za vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Hii ingepelekea hata au ingesaidia. Kwa mfano, unakuta mzazi mmoja ana mlemavu zaidi ya mmoja, maybe amepata msaada au amepata kifaa saidizi kutoka serikalini, amepata ni kimoja, lakini wale watoto wake wengine wawili au watatu wanakosa. Anasema ngoja nijaribu niingie upande wa pili. Akienda dukani anakosa kulingana na bei iko juu. Tungeomba, yani tunazidi kuomba sana, mtusaidie ninyi kama tume mliofika hapa, jaribu kulipeleka ili wazo letu huko likafanyiwe maboresho.